Jina langu ni Aurea Simtowe na ninakukaribisha katika MCL Matukio inayokuletea habari muhimu zilizojiri leo Alhamisi ya Novemba 2 mwaka 2017. Tuanze na tukio ambalo limevuta hisia za Watanzania wengi la aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu kujiuzulu nyadhifa zake ndani ya Chama cha Mapinduzi ukiwamo ubunge. Baada ya spika wa bunge kutoa taarifa kuwa hajapokea barua ya mwanasiasa huyo kujiuzulu, Mwananchi Communications Limited imeipata barua iliyoandikwa na Nyalandu kwenda kwa spika. Katika barua hiyo iliyoandikwa Oktoba 30, Nyalandu anamfahamisha spika wa bunge Job Ndugai kuwa ameamua kujiuzulu nafasi yake ya ubunge wa Singida Kaskazini. Aidha, kupitia barua hiyo, Nyalandu amemshukuru spika na wabunge wenzake kwa muda wote ambao wamefanya kazi kwa pamoja. Wakati asilimia 13 ya mizigo yote inayopitia kwenye bandari ya Dar es Salaam ni ya Zambia, wafanyabiashara kutoka nchi hiyo wameahidi kuwashawishi wenzao kuongeza matumizi zaidi ya bandari hiyo. Akizungumza leo, kiongozi wa msafara wa wafanyabiashara hao kutoka Zambia, Michael Nyirenda, amesema maboresho ya bandari hiyo yakiendelea, watatumia bandari hiyo kwa asilimia 100.
Dar es Salaam, for Zambia as a landlocked country, becomes a preferred port of destination in terms of our exports. We have in our midst KCM, one of the biggest exporters and importers in the mining sector. So I know that in the past they did a lot of exportation. They did explain here that there were a few teething issues, which I know that TPA is addressing, and some of them they've addressed. And with that, we hope that we can continue improving.
Naye kaimu mkurugenzi wa operesheni wa bandari ya Dar es Salaam, Lazaro Jacob, amewahakikishia wafanyabiashara hao pamoja na wateja wengine kuwa bandari ya Dar es Salaam ina usalama wa kutosha.
Tuna mfumo unaitwa the Integrated Security Solution, ambao mfumo huu ni mfumo unganishi wa kitehama ambao unafanya kazi za ulinzi na kazi za utekelezaji wa mizigo viende pamoja. Huo mfumo wenyewe unatuwezesha bandari ya Dar es Salaam kuwa na kamera za CCTV zisizopungua 400.
Na katika michezo na burudani, ubalozi wa Norway nchini umetoa shilingi milioni 300 ili kufanikisha tamasha la Sauti za Busara linalotarajiwa kufanyika kuanzia Februari 8 hadi 11 mwaka 2018. Tamasha hilo la saba kwa ukubwa duniani ambalo hukutanisha wasanii wa muziki wa asili kutoka tamaduni mbalimbali za nchi tofauti litakuwa la 15 kufanyika tangu kuanzishwa kwake mwaka 2004. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya kuwekeana saini, balozi wa Norway nchini Hanne Marie Karlstad amesema wameikabidhi Busara Promotion kiasi cha dola za Marekani 128,200 ili kufanikisha tamasha hilo.
But also with the audience and with the broader audience, because this is also radio tape and videotaped and sent all over the world. So this communication platform as Busara is give the artist a way of really coming out to the public, and it's growing in its importance, I would say, and we really feel honored to be part of that, be able to support the Sauti za Busara to continue to grow, continue to communicate and provide a platform for very, very interesting and important artists who need that kind of exposure.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukujuza habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Jioni njema.